Taa wala mwezi. Na tena unaambiwa hamutaingia kamwe kitu chochote kilicho kinyonge. Kwa hivyo inamaanisha hata ukiwa mnyonge ukiingia hapa na ukiweka imani, hakika unyonge unaondolewa. Haijalishi ni unyonge wa aina gani, tumaini Bwana siku zote za maisha yako. Taenda kujisomea hiyo, kwa sababu nikianza kuwasomea itafika mpaka kesho, na ndio maana nikakwambia Biblia inasema eti Yerusalemu yenyewe ndiye mwana kondoo, na ukiangalia kweli, hata ukiangalia hiyo maandishi, nilipenda sana wakati Mungu ananipatia madhabahu ya Yerusalemu, kwa maana niliwauliza jana kwa kizungu Yesu namwitaje? Anaanza na Kiswahili na Yerusalemu Kiswahili inaanza na ha? Kote hakukosi S na hakukosi J. Nashukuru sana Mungu kwa kutupenda namna hii. Basi ufanane na mji unao utarajia kufika. Yerusalemu ilipigwa vita sana. Juzi juzi tu walikuwa wanataka kuinyakua, lakini Mungu akasimama nayo. Yesu alifia hapo, lakini akasema nitaukomboa huo mji. Ndio kulikuwa na hekalu kubwa. Hata kile kitabu cha Agano, Biblia inasema kulikuwa na sanduku la agano, zile mbao mbili za Musa ndio zilikuwa ni sanduku la agano, zilikuwa zinapiganiwa sana. Watumishi wa Mungu walipatiwa roho, wakafafanua yale maandiko, wakaandika. Umekuwa nasi tangu tulipoingia katika hekalu hili, tumeona mkono wako Baba kututembelea tangu asubuhi, ambalo Baba ni chakula chetu cha rohoni. Yesu, uwe nasi vile tunaenda kusikiliza neno lako. Utumie mtumishi wako kama chombo, asinene yaliyo yake, akanene yaliyo yako. Maana kuna kondoo zako hapa zinataka kufahamu na kupata amani na kuendelea Baba kusikia neno lako, kama vile watoto watiifu wanapopenda maneno ya baba yao. Asante kwa kuwa Baba utaniongoza tangu pale ninaanza hadi pale nitakapomaliza, na watoto wako utawapa masikio ya kiroho watakapoenda kusikia ufafanuzi wa rohoni, wakaweze kuipokea. Huende ikawa wamehubiriwa na watumishi wengi, lakini ulisema neno lako Baba halitawahi ondoka, bali litazidi milele na milele daima. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, pokea sifa zote na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Nainua macho yangu tazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Oh, nainua Baba nitazame.
Macho yangu nikutazame wewe milimani, msaada wangu toka Baba Yesu. Oh Baba, oh Baba, oh Bwana wangu, wale wa nyumba yangu, Bwana. Danieli 3:16.
Amen.
Soma.
Na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
Akamjibu wale ambao walikuwa wamepanga tayari, washapanga mipango yao, utawajibu nini? Walipanga kukumaliza tayari, kwa sababu Shadrach, Meshach na Abednego, Bwana Yesu asifiwe, kulikuwa na background ambayo ilikuwa ishawekwa. Walikuwa wamelazimishwa waabudu sanamu, walikuwa wamelazimishwa wafanye vitu wasivyovitaka, kwa sababu walikuwa wanawindwa, maana Mungu wao amekuwa akiwatetea saa yote. Sasa mipango ikawekwa tayari. Wakati unakuja kuulizwa jambo, ni kitu tu wanatafuta kwako, lakini wana mipango yao. Nakwambia hata kama wameungana, haijalishi ni watu aina gani, haijalishi ni watu wangapi, huyo Meshaki na aya hiyo njama iliyowekwa, njama iliyowekwa juu ya maisha yako, njama iliyowekwa, haijalishi ni nabii, haijalishi ni brother yako, haijalishi ni nyanyako, haijalishi ni rafiki yako, kuna njama wameweka, na kuambia hautashindana na wao. Wacha wakurushie hiyo mioto yao, wacha wakurushie hiyo mishale yao. Na kuambia mwanangu, wacha neno la Bwana liendelee, na vile linavyoendelea, sitaki uwe umelizoea. Nataka lije na upako mwingine, nataka lije na nguvu nyingine, mpaka wale waliopanga njama wakaharibikiwa na njama yao, wakakushangae kwa jina la Yesu. Usizoee neno la Meshaki, usizoee hilo neno, bali kalipokee likalifanye jipya, ya kwamba yale maisha yako ulikuwa umepangiwa njama, ukaharibu njama zao, kwa sababu Bwana Mungu wako unayemwabudu mahali hapa ataenda kukupigania leo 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 leo. Endelea.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweze kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto.
Bwana Yesu asifiwe. Tayari walikuwa washaweka tanuru, tayari walikuwa wameweka moto, lakini wanakuanzisha jambo, wanakuangalia. Unaposema jambo wanakuangalia. Una mipango ya kujenga nyumba yako wanaangaliwa, una mipango ya kuendelea na maisha yako wanaangaliwa, maana wamepanga tayari. Nakwambia katika mioto yao ambao wamekuweka tayari katika mishimo hiyo, mioto waliokuweka hautapatikana kwa mshimo, maana Yesu anaenda kukutoa katika tanuru ya moto, unaenda kutolewa. Meshaki na Abednego ni wewe.
Amen.
Shapo. Unajua, nasikia kuna roho, kuna wengine hata walikinyaga mahali wakachukuliwa michanga, wakawashiwa, wakafukishiwa maudi pale, wakasema huyo hatawahi toka kwa hii madhabahu, wakasema huyo hatawahi toka kwa hii maagano, hata aende wapi hatawahi toka. Nakwambia kama walikuweka ukiwa mmoja, atakutana na Yesu pale. Walikuweka pale, watakutana na Yesu pale. Waanze kushangaa huyo ametoka wapi, watashangana huyo ametoka wapi, watashangana huyo ametoka wapi.
Yule Mungu unayemwabudu, Biblia inasema akamwambia ya kwamba nyinyi endeleeni kunipiga vita, nyinyi endeleeni kutusemea mabaya, nyinyi endeleeni kutufunga, lakini tunaamini Mungu tunayemwabudu hatatuacha, atatuokoa katika mikono ya wachawi, atatuokoa kwa mikono ya watesi, atatuokoa ukaokolewa.
Lisaya likamosandabo redigabozita, unaenda kukombolewa. Waliopeleka pesa yako pale, vidamana vyako vya mwili, kazi yako pale, watoto wako pale, huduma yako pale, wakajua ya kwamba wamekuweza, kumbe hawajui
Vile unavyomuomba Mungu, unaenda na Mungu pale, anashangaa huyu mama amekujaje hapa na huyu mwingine amekujaje hapa, mbona ameanza kuja kuharibu madhabahu? Mbona ameanza kuharibu madhabahu? Nimewasha moto achomeke, achomeke, nimemfunga ili afunguke, afunguke. Ai mama, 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 mama. Nimejaribu kumfunga ili afungike, afungike. Nimejaribu kumseta, anafunguliwa. Nakwambia kuna Yesu anaenda kukufungua. Yesu anaenda kukufungua maisha yako, utaenda kukombolewa. Lolote lililoko kwa moyo wako, weka imani mwanangu, usizoee mahubiri, weka imani mwanangu, ukapokea hii, upokee hii, upokee hii, usione kuja bure. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa.
Waliokuinulia roho yako, waliokuinulia miungu yako, endelea, endelea,
Tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme.
endelea, endelea. Unaokolewa, unaokolewa, unaokolewa. Jiweke tayari, unaokolewa. Jiweke tayari.
Okolewa mikono ya watesi wako, utaokolewa kwa hiyo kishetani, utaokolewa kwa hiyo kipepo, utaokolewa kwa hiyo majini, unaokolewa kwa hiyo mizimu, unaokolewa kwa hiyo bahari, unaokolewa, unatolewa hapo. Yesu atakutoa katika tanuru ya moto.
Lisitabo likaboneshetarabushaya. Kila roho iliyokamatwa, kila madhabahu iliyoinuliwa, kila roho iliyosukumiwa
Inayoenenda na maisha yako, yaani wamekukamata utoki pale, unajaribu, unafanya bidii ili ufunguliwe, hauoni ukifunguliwa, ili upokee neema, haupokei neema, unaisikia kwa wenzako. Nakwambia mambo yanaenda kubadilika. Weka imani, weka imani, weka imani, weka imani. Yesu amesema kuwa na imani kama chembe ya haradali, unaambia mlima huu ng'oke na unaenda zake. Kila roho iliyofunga, kila roho ikukamata, kila roho iliyokukamata ikatolewa leo, ikatolewa leo. Madhabahu zilizowekwa zikatoke kwako.
Unajua walikuwa wamewekewa ile ni madhabahu, walikuwa hawezi toka pale. Lakini Yesu alipoona imani zao, Yesu alipoona ule ushupavu wao, Yesu alipoona ule ujasiri wao,
Hata yule Nebukadneza akaanza kushangaa, akasogeza kiti, akajiuliza tena, mimi nimeweka hawa watatu, nilikuwa nimeweka hili boma, nilikuwa nimeweka huyo mama, nimeona nimemfunika, hakuna vile naweza pata amani kwa sababu nimemjengea yeye madhabahu. Nakwambia hata kama ulijengewa na mtu aliyekufa, walikujengea wamekufa. Nakwambia waliokujengea, nakwambia aliyekujengea, nakwambia aliyekujengea, nakwambia aliyekujengea katika ulimwengu wa kiroho, ning'ang'ane na yeye. Yesu apigane na yeye, Yesu apigane na yeye, Yesu apigane na yeye, akutoe hapo, utolewe hapo, utolewe hapo, utolewe hapo, utolewe hapo, utolewe hapo, utolewe hapo.
Waliopigana. Unajua unakosa kuelewa wewe. Endelea.
Bali kama si hivyo, ya kuwa sisi
Kubali.
Wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu unayoisimamisha.
Haitakubali. Hautakubali. Hata kama unapata shida aina gani, hakuna mtu atakayekuja hapa akwambie uende kwa mganga. Ukumbuke Yesu unayemwabudu mahali hapa
Atakukumbuka tu, atakuokoa tu. Usikate tamaa, usikate tamaa. Siku ndio hiyo, ndio maana ninakuhubiria. Siku ndio hiyo, ndio maana ninakuhubiria. Aliyekamata nyota yako, aliyekamata nyota yako, aliyekamata nyota yako, aliyekamata maisha yako, aliyekamata nyota yako, aliyekamata maisha yako, miungu yao.
Unajua unakosa kuelewa kutumikia Mungu miungu yao ni namna aina gani? Mombasa hii unahangaika ya, hata ukipata pesa haikai, haujui kama unatumikia miungu yako, maana wamekuweka pale, kazi haieleweki, ndoa haieleweki, unakosa mpaka break ya maombi, unalala, maana hujakombolewa, unatumikia ile miungu, unakosa amani. Unajaribu kupanga jambo zuri, saa zingine hata wewe mwenyewe unafikiria, unaona sitaweza, wacha tu ikae vile ilivyo. Amen. Wacha tu ikae vile ilivyo. Ni wewe na kusema tu maisha siku hizi ni magumu. Wenzako wanajenga. Maisha siku hizi ni magumu. Wenzako wanaoa, wengine wanaolewa. Maisha siku hizi ni magumu. Wenzako wanakula. Unasema maisha siku hizi ni magumu. Wenzako wanunua gari. Yesu alisema kuwa wakati wa shida, wakati ukiwa au wakati wa raha, nitakuongoza siku zote za maisha yako. Lakini kwa sababu unatumikia ile miungu, unakosa ile amani. Maana wanajua kutoa ile imani, wamekuweza. Lakini tunaona hapa wakina Abednego, wao hawakuvunjika moyo, walikuwa na imani na Mungu wao, na akasema hatatumikia. Hata wewe hautatumikia miungu yako. Hautafanya nini? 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 Wala nyota yako wala nguvu zako hazitatumikia. Kama kuna mtu alikuwa anapata faida juu yako, wacha leo akapata hasara.
Amen. Ya maisha yako anakufunga, anakutumia. Nakwambia leo wacha akapata hasara, maana Mungu wa Mesaka anaingilia kwako. Mungu wa Mesaka anaingilia kwako, anaingilia kwako, anaingilia kwako, anaingilia kwako, anaingilia kwako, anaingilia kwako. Unatolewa, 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 unafunguliwa katika jina la Yesu.
Nataka ukaingize hasara. Kama kuna mtu aligharamika kukuchinjia kuku, kama kuna mtu aligharamika kutumia nguvu zake kwenda akaingia nini? Hasara.
Kama nilinunua maigiza kwa ajili yako, sababu ya imani yako, nakwambia unaenda kumuingiza hasara, unaenda kumuingiza hasara, unaenda kumuingiza hasara, unaenda kumuingiza hasara, unaenda kumuingiza.
Jina la Yesu. Endelea.
Ndipo Nebukadneza na sura yake ikabadilika.
Haleluya. Unapoendelea kuomba kanisa, unapoendelea kukaza mwendo katika maombi, uchawi utakukasirikia, watakukasirikia wenyewe, maana wamejua ya kwamba ile analokuambia halitafanyika, ile analokupangia halitafanyika, wanaotaka kukutumia hautafanyika.
Haleluya. Amen. Haleluya. Asifiwe sana Masihi.
Kila mipango ipangayo kinyume chako, kila madhabahu iliyowekwa kinyume chako, ninasema na wewe, ninasema na wewe, mipango iliyowekwa kinyume.
Songa mbele kidogo. Endelea. Yesu.
Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri wauli mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Wakaongeza nguvu za giza. Wakasema ya kwamba kila siku tunaweka kule kidogo, hizi za leo tutaongeza. Nakwambia kama kuna mchawi
ataenda kutafuta rafiki yake, kama kuna mganga ataenda kutafuta mganga mwingine. Akasema ya kwamba nilikujaribu mara ya kwanza sikufanikiwa, nilikujaribu mara ya pili sikufanikiwa, nimekuja kwako. Hao wote watawamaliza, watawamaliza, watawamaliza. Ameona yeye peke yake ameshindwa, amejaribu njia zote, ameshindikana. Anaenda kutafuta mganga mwingine, anaenda kutafuta ushauri kwa mtu mwingine.
Mungu, unapomtegemea, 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 hakitafanikiwa, hakitafanikiwa. Hiyo safari ya kwenda usiku mahali, hiyo safari ya kikuna njia kukupeleka kwa mganga, awe ni mke mwenza, awe ni nani yoyote ambaye unajua tu ya kwamba huyu ni adui yangu, usikate tamaa, usikate tamaa, kazi inaendelea.
Kama hutawahi jua kuna kitu kinaendelea, kama hutawahi jua Mungu hakuachi.
Kama vile ambavyo hujamwacha leo, umekuja kumwabudu na weka. Unajua, nikikuhubiri ukiwa na imani, nimesema neno hili likianguka kwa mdomo mzuri, hakika utakuja kushuhudia mahali hapa. Useme pastor, ulinibariki, useme ulinihubiria, nimeona kwa macho,
nimeona kwa macho yangu, nimeona kwa macho yangu, nimeona kwa macho yangu watesi wangu wakiwa wanaanguka.
Amen. Amen.
Soma.
Kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi.
Watu mashujaa waliozunguka Sumbawanga, waliotembea na watoto. Oh Jesus. Amen. Anakosa rafiki Kenya, anatafuta rafiki Tanzania. Anakosa rafiki, anasema twende Kongo. Anazunguka tena, anaenda anasema twende Nigeria. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wanaokuzungukia wanaofanya nini? Kama kuna mtu anazungukia mwenzake hapa, kama kuna mtu anamwendea mbio mwenzake, kama kuna mtu huko nyumbani kwenu amekamata pesa yako, maisha yako, kazi yako, ndoa, chochote, nakuombea tu, nakuombea tu, nakuombea tu, nakuombea tu, Mungu wa Mesaki, nakuombea tu, nakuombea tu, nakuombea tu, nakuombea tu,
Ukajiuliza maswali, nitaishi hivyo mpaka lini? Bora baba, nakuombea mwanangu, nakuombea mwanangu, chochote kilichochukuliwa kwako, walikuweka kinyongo mbaya, tena baba Isaya ika baba baba baba, waliochukua kipato chako, waliochukua nyota yako, nakuombea, nakuombea. Yesu sikia maombi, Yesu sikia maombi. Angalia watoto wako hawajakimbilia uganga, no, no, no. Wamekukimbilia wewe, japo wana shida, ijapo wana mambo mengi wanapitia. Baba, ni waombee, nainama mbele zako Bwana, watazame watoto wako, onyesha mkono wako juu, watazame watoto wako, watazame Baba, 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 hizo madhabahu zilizoinuliwa kwao, ribo shanda na babusaya, hizo madhabahu zilizoinuliwa kwao, navunja Yesu Baba, toe kwa machupa, watoe, watoe, watoe.
Wakatoke Yesu, wakatoka Masia, wakatoka Baba kwa hizo matongore, yatoka watu wako kwa jina la Yesu. Tolewa sasa kwa mapepo Yesu, tolewa sasa kwa machawi, tolewa, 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 ninakuombea, tolewa, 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 unatoka, toka, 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 toka. Toa kizazi chako pale kinatoka, aliyepeleka katika jina la Yesu. Nikitaka baba nasikia roho ya Mungu inasema nikitamomosha ning'ang'ane na hiyo mapepo raboshanda nikatarababosia na Mosaya, ninatoa hiyo pepo, natoa hizo vifungo katika maisha yako yaliyozungukwa na maroho ya kifo na maroho ya uchawi. Ni sita tolewa, toka, unatolewa, unatolewa, unatolewa. Hata ndoa zingine nasema naona ndoa kwa chupa, naona ndoa kwa chupa, watu wanakosa ndoa. Ni terrible, ni terrible. Mipango yote waliokuwekea ni tena, walikwambia ukizaa hautaolewa, unatolewa, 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 mapepo yanatolewa, mapepo yanatolewa, uchawi unatolewa, nguvu za giza zinatolewa, magano. Yes. Walikufunga kwa herizi, walikufunga kwa herizi, walikufunga kwa herizi, waliweka watoto wako pale katika hiyo herizi, walitaja majina wakaweka watoto wako kwa hiyo herizi. Anaonyesha unatolewa kwa herizi, unatolewa kwa herizi, unaachilia moto kwa herizi hiyo, hiyo herizi, hiyo herizi, hiyo herizi, hiyo herizi, hiyo herizi, hiyo herizi, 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 herizi. Herizi ya maagano.
Yes.
Yes. Baba, watu wote baba yangu, ili wasitoke, watoto wake ili wasitoke, ndoa yake ili isitoke, kwa kazi yake ili isitoke, kwa biashara hiyo roho, hata nyumba yake aliyokuwa anajenga imepelekwa kwa mizimu. Unatolewa, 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 unatolewa. Ninaona, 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 unatolewa. Waliokuwekea roho ya mauti, naonyeshwa kabisa kuna nyota ilikuwa inatumika, na baada ya kukutumia mipango yao ni kukuua, mipango yao ni kukuua, baada ya kukutumia mipango yao ni kukuua, lakini Yesu mipango yao baada ya kukutumia wakumalize, lakini Baba amesema hautakufa kwa madhabahu zao, hautakufa kwa uchawi wao, hautakufa kwa maagano yao, hautakufa kwa hiyo tanuru, unatolewa kwa hiyo tanuru, unatolewa kwa hiyo tanuru, kwa hiyo tanuru, kwa hiyo tanuru, unatolewa, unatolewa, Hiyo bahari walimpeleka baharini, na hayuko peke yake, ni watu wengi Baba. Amezoea, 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 amezoea kutesa watu, amezoea kufunga watu, amezoea kutumia watu, amezoea. Nawasha moto, nawasha moto wa kuchomeka, hiyo roho iliyopotea inatolewa, hiyo madhabahu yanatolewa. Yesu anaingilia, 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 anakuchapa, anachapa huyo, anachapa huyo, anachapa huyo, kilichowekwa kwa mwili wako kinatolewa. Toa, toa, toa. Ai. Sikupenda kwako, kumbe kuna watu wanatumia mwili wako, kuna watu wanatumia nyota yako. Saa zingine unaombewa mpaka unakosa amani, unajiuliza kwa masali, kumbe si bure. Kuna watu wanavuruga imani yako, kumbe si bure. Kuna watu wanavuruga imani yako, walioteka imani yako, wamekamata imani yako, wamekamata imani yako, wanakuachilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wanakuachilia, wanakuachilia kwa jina la Yesu, wanakuachilia kwa jina la Yesu, unaachiliwa, unaachiliwa. Nimeona hiyo, ninaona hiyo, ninaona, ninaona. Kumbe si bure, si bure, si bure. Kuna kitu si cha kawaida, kuna kitu si cha kawaida. Kumbe ni wao wamekamatwa, wanaachilia. Weka imani. Nasikia kuna mwingine amekamatwa vitu vyake, lakini anakosa amani. Ninakwambia wewe, hautanichokesha. Ukikosa kuweka imani ni shauri yako, ukikosa kubondeka ni shauri yako. Ninaombea wale, ninaombea wale walio na imani ili wafunguliwe, maana Yesu ananituma ya kwamba kombolewa wewe, hiyo magonjwa sio yako, hiyo shida sio yako, hizo vifungo sio yako, hayo madeni sio yako, kukataliwa hata na ndoa, kukataliwa hata kwa imani inatolewa, unatolewa, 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 unatolewa. Wewe achilia, achilia nyumba yake, mwachilie nyumba yake, achilia nyumba yake, achilia nyumba yake, achilia nyumba yake, achilia nyota yake, achilia nyota yake, achilia nyota yake, achilia wewe, wacha kumkosesha amani, wacha kumsumbua, achilia wewe, achilia wewe, achilia wewe, achilia wewe, chukua vitu vyako, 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 umwachilie, umwachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia, achilia, achilia ndoa yake, achilia mtoto wake, achilia ndoa yake, achilia kazi yake, achilia ujana wake, achilia, achilia, achilia. Achilia, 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 achilia. Pokea moto, pokea moto, pokea moto. Unachomeka. Ndio huyo ameshindwa, ndio huyo anachomeka, ndio huyo aliyekuvamia anachomeka, ndio huyo aliyevamia maisha yako anachomeka, aliyevamia, aliyevamia, chomeka, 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 fire, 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 fire. Toa hiyo michanga yake, toa hiyo michanga ya nyumba yake, toa hiyo michanga, toa hiyo michanga, achilia, toa hiyo michanga ya nyumba yake, haitakaa hapo kwa madhabahu yako, Sote pale, twende sote pale. Ika baba baba, ika baba baba. Yesu amesema unatolewa hapo. Hiyo roho ya huyo nyanya, hiyo roho ya huyo nyanya, hiyo roho ya huyo babu, roho ya huyo mzee inatolewa, roho ya ndugu yako inatolewa. Ya, amekamatwa, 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 uchawi wako amekamatwa.
Naonyeshwa kabisa. Kuna nyanya moja aliungana na watu wake wakafunga hilo boma lote. Amezoea kukamata wasichana, kukamata wamama, kukamata vijana na kuwatumisha katika mizigo yake. Kila mzigo uliobandikwa,
Kila mzigo uliobandikwa